Kuna hospitali pale inaitwa Al-Basra Hospital. Al-Basra Hospital, your negligence imejulikana. Mtoto ambaye ni 17 years, 17 years, mtoto wa form 4 alienda pale anaumwa na tumbo, wakaangalia appendix ya mtoto, au madaktari wakachinja mtoto. Sasa matumbo ziko nje, matumbo ya mtoto iko nje, na niko katika hiyo hospitali, ni kitu nimeona mpaka karibu nichomwe pale nao Waislamu karibu waniue, wachome gari yangu, kwa sababu nimeenda kutafuta ukweli. Ukweli ambaye iko ni kwamba mtoto wale hospitali ambazo mnachinja watu na mnatoa kidney, mnatoa mpaka maini, tunajua hiyo tabia mnafanya, and we are on you guys, we are on you guys, muendelee, we are on you. Kenyans are watching, we know what's happening in these private hospitals. Mnauza parts, organ trafficking, and we know ile biashara inafanywa ni kuuza parts za binadamu. Ndio maana mtoto anafanyiwa operation bila mzazi kuweka sahihi.
Mtoto wangu ndio picha yake imetokea hapo. Nilimleta hospitali aangaliwe tumbo, au madaktari wakampeleka operation bila kuniambia, hata siku sign mara ya kwanza, sijui walikuwa wanafanya operation ya nini. Sasa tena baada ya siku 5 wakampeleka operation nyingine. Sasa wamemharibu tumbo mpaka wamemwekea anus ya kukunia hapa kando, wanamtolea hiyo kinyesi na bag ingine. Hiyo bag pia inanunuliwa 1000 every day, na sina kazi, sina uwezo. Nilikuwa naomba kwa sababu nimesikia ya kwamba watampeleka operation ya tatu, na sasa tayari washampeleka operation mbili, na sijui kwa nini walimfanyia hizo zote mbili. Wakenya wenzangu, nisaidieni kabla apelekwe ya tatu, Malize nyama zake ziko nje na zimewachana.
Nyama ziko nje.
Naomba Wakenya mnisaidie kabla apelekwe hiyo operation ya tatu, kwa sababu ni mwanafunzi anafaa ingie form 4 kufanya KCSE. Hayo tu ndio maombi yangu.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hizi ni breaking news kutoka Kiamaiko. Unaona Kiamaiko, mnajua mahali inapatikana, inapatikana Huruma. Guys, Geoffrey Mosiria kuna hii kesi yenye anakimbizana nayo kuhusu msichana wa umri wa miaka 17 kwa jina Tracy. Huyu msichana inasemekana, ladies and gentlemen, alifanyiwangwa upasuaji kwa hospitali ya Waria, unaona, na alipopasuliwa tumbo yake, ladies and gentlemen, kuna viungo zilitolewa, na baada ya kutolewa hizo viungo, ladies and gentlemen, walimkatakata huko ndani vibaya na wakamfunika vibaya. Sasa inasemekana, ladies and gentlemen, huyu msichana anaoza usiku na mchana kwa sababu mara zake ziko nje, ile mshipa yenye uanga inapeleka choo ndio mtu wa pupu, hiyo mshipa pia inasemekana ilikatwa, imetolewa na hapa nje kuna mara zake zenye ana ambazo ziliweza kukatakatwa zikawekwa kwa chupa. Imagine walipouliza ni kwa nini, wanasema ati wamemkata mara, wameweka kwa chupa, wanaenda kuzifanyia sampling. Unaona sampling namna gani? Msichana mwenye alikuwa anaumwa na tumbo alipelekwa kwa hiyo hospitali na mama yake. Mama yake akaacha huyo mtoto kwa hospitali akitibiwa, akatoka aende arudi baadaye kuchukua mtoto wake. Anapata mtoto wake amefanyiwa operation ya tumbo, unaona, bila hata mama mzazi kupewa mahali pa kusaini. Imagine mtoto wako anafanyiwa operation ya mara ama ya tumbo bila wewe kujua, ati walipata kidneys zake zikiwa na infection, ndio maana wakaamua kumfanyia operation ili waweze kutibu hiyo shida, lakini wenye kumoperate hawakumfunika vizuri, waliwacha manyama zikiwa nje. Unaona, na walipo notice wamefanya hiyo makosa, ladies and gentlemen, inasemekana waliweza kumuoperate operation ya pili. Hii operation ya pili, ladies and gentlemen, ndio sasa worse kabisa. Unaona, hiyo sasa ndio iliworsen kila kitu, kwa sababu inasemekana system ya kupeleka choo ndio mtu wa pupu ilikatwa, imetokezea hapa kando. Yani, I am telling you, hizo picha watu wameziona mpaka wameshtuka. Huyu msichana anafaa kukuwa ako form 4 hii mwaka wa 2026, anafaa kuwa sahii ana join form 4, lakini huyu msichana ako kwa hospitali analia asaidiwe vile atapona ndio aende kwa shule. Na sisi wenye na ambao tumeweza kuona jinsi hiyo tumbo iko.
Hiyo ni tumbo ambayo inaoza. Kuna mara zingine zilitolewa zikawekwa kwa chupa, mama akaonyeshwa akaambiwa hizi mara tumetoa kwa mtoto wako, tulikuwa tumezitoa ndio ili tuende tuzifanyie sampling. Sampling ya nini? Na ni ugonjwa gani hiyo yenye inafanyiwa sampling? Sababu mtu mwenye anaumwa na tumbo, ladies and gentlemen, akienda kwa hospitali chenye anapewangwa ni dawa ya kufanya tumbo itulie. Lakini utaoperate haje mtoto wa mtu jioni wakati mama yake amemleta kwa hospitali asubuhi, munamfanyia operation jioni bila mama ya mtoto kujua? Kwani hamungengojea mama yake akuje mumwelezee ya kwamba baada ya kuexamine mtoto wenyu tulimpata akiwa na hii shida, ndio maana tukaamua tumfanyie operation? Guys, ni nani mwenye anaweza kukubali mtoto wake afanyiwe operation ya figa kwa hospitali yenye iko ghetto? Hiyo ndio swali yenye na ambayo watu wanajiuliza. Hiyo hospitali inasemekana, my friend, yale madhara yenye na ambayo imefanyia wakaazi wa hiyo Kiamaiko, ladies and gentlemen, ni mengi sana, ladies and gentlemen, mengi sana. Ndio maana nikasema nikuje hapa baada ya kuona hii story guys, sasa hivi imeanza kuchacha. Watu walisambaza hii story mpaka ikafikia Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria mwenye alikuanga katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Siku hizi guys aliweza kuwekwa katika sekta ya health, unaona? So watu wamekuwa wakimtaga, wamekuwa wakimtaga mpaka akaamua kufunga safari, akaenda hadi kwa hiyo Al-Basra Hospital. Al-Basra Hospital alipofika huko, ladies and gentlemen, aliweza kushtuka sana. Huyo msichana inasemekana alikuwa katika hali mbaya, na nikaona ameamua huyo mtoto sijui apelekwe Kenyatta aende ashughulikiwe, lakini mimi nasema guys, ni Mungu tu asaidie, kwa sababu guys, tumbo ya huyo msichana imeoza. Daktari wa Kenyatta watatolea wapi huyo msichana tumbo ingine na mara zingine na pipe ya kupeleka choo huku nyuma nyingine wamuweke, ndio huyu msichana, ladies and gentlemen, akuwe sawa? Watamtolea wapi? Na nyinyi mnajua once kinyesi imeshakuwa tampered with, my friend, wanga ina mwagika ndani ya tumbo na inaacha bacteria, bacteria zenye zinafanya mtu anaoza. Bakteria zenye zinatoka kwa kinyesi once zimespread kwa tumbo huanga haziponi. Ninasema hivi nikiwa na confidence kwa sababu mnakumbuka last year kuna huyu madamu kwa jina Lucy Wambui, bibi ya milionea kwa jina Francis Ng'ang'a. Francis Ng'ang'a bibi yake, ladies and gentlemen, alikuanga msupu. Hizi picha zenye mnaona kwa screen, huyu ndio bibi ya Francis Ng'ang'a. Aliamua kuenda kupunguzwa tumbo, akuwe na kiuno ndogo, aongezwe makalio, hiyo mafuta yenye na ambayo itatolewa kwa tumbo, ladies and gentlemen, ndiye akuwe mrembo zaidi. Huyu msichana vile mnamuona hivi, huyu mama alikuwa ni mama ya watoto, bibi ya milionea, bwana yake Mr. Francis Ng'ang'a, ladies and gentlemen, ni tajiri mkubwa sana, akona mashowrooms za magari nyingi sana nchini Kenya, rafiki mkubwa sana wa Mike Sonko. Lakini bibi yake alitaka kukuwa mrembo zaidi, na alipoenda kwa hii hospitali ya Body by Design kwenda kuongezwa makalio na kupunguzwa tumbo, wenye walimfanyia operation, ladies and gentlemen, walimkatanga mara by mistake, na walipomfunika tumbo walimfunika tumbo mara, kinyesi ikiwa inamwagika ndani ya tumbo yake, unaona, na akaenda kuoza tumbo. By the time waligundua ya kwamba ati huyu madamu ameoza tumbo, wakaamua kumrelease ati aende apone nyumbani. Kuenda nyumbani, huyu msichana akaanza kukua worse. Harufu bwana yake anasema alikuwa ananuka vibaya sana, na walipomrudisha huko alikataliwa. Imagine wenye walimuoperate walimkataa kumpeleka hospitalini, my friend, Kenyatta, ladies and gentlemen, ama ilikuwa ni Nairobi Hospital. Inasemekana, ladies and gentlemen, already alikuwa ashaoza na hivyo ndivyo alikufa. So hii kesi ya huyu msichana kwa jina Tracy, huyu mwanafunzi, sijui kama ata survive. Sijui kama ata survive. Mungu ni asaidie tu guys, Mungu ni asaidie, tumweke kwa maombi asaidike, kwa sababu guys, ndio ili aweze kupona ni lazima mara zingine zitafutwe Ziunganishwe kwa zile hazijaoza. Lazima pipe ingine ya kupeleka choo itafutwe mpya, ifungwe vizuri aje, na ili hali kinyesi imemuozesha huko ndani. Ladies and gentlemen, huyu msichana Mungu asaidie. Najua Mungu anaweza yote, na huyu msichana akipona, hii itakuwa ni miracle. Tuombe, tuombe, tuombe na tufunge kabisa kwa maombi. So ladies and gentlemen, sitaki kupoteza wakati mwingi guys, wacha niwawache na hii videos ama na hizi ma videos guys, tuweze kusikiliza haswa ni nini haswa kiliweza kufanyika, unaona, ndio ili tuweze ku relate ama tuweze kuelewa vizuri hii story, unaona. So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go, let's go.
Kwa majina ni Tracy, nilikuwa na shida ya tumbo, nikakuja hapa wakanifanyia operation ya kwanza, ikaenda vibaya, wakafanya vibaya, wakanipeleka ya pili, wameacha nyama yangu nje, wameacha nyama yangu nje iko tu wazi, wanasema wananitibu. Sasa wanasema waliharibu anus, alafu wanasema nirudi ya tatu. Sasa Kenya Citizen, saidieni nitoke hapo mnipeleke government hospital kwenye nitasaidika. Mimi ni mwanafunzi, nafaa kwenda shule hii mwaka, nafaa kufanya form 4. Wamenikata, wameniacha kidonda iko wazi, anus iko nje, hapa anus iko nje.
Polisi
Waliwapeleka polisi wanne wote wakuja wanishike.
Hautashikwa. Mtoto ako wapi? Mtoto ni wa nani?
Manake nimemwambia aende huko ndani.
Mtoto ni wa nani sasa? Na wewe mbona unashikwa?
Ati sasa nimeambia Wakenya wasaidie mtoto juu nini zake ziko nje. Sasa wananiletea polisi wananiambia naharibia hospitali jina.
Jina aje? Jaribu hospitali jina.
Hata sijataja pahali jina.
Jaribu jina.
Sijaribu jina kweli, wananiletea polisi wanne wote.
Pole pole. Sasa acha kulia.
Acha kulia.
Sasa niko hapa kama serikali, hiyo kesi tutaihandle. Sawa? Mtoto utaangalia Vile anapata huduma, ita investigate hiyo ili asaidie.
Usilie.
Sawa? Cha muhimu ni huyo mtoto atibiwe. Sawa? So, usilie. It shall be well. Hakuna mtu anakushika. Sawa? Hakuna mtu anakushika kwa kusema kwamba kuna mtoto anafaa kupata huduma na kama hapati tutaangalia. Na kama amepata pia hiyo tutaangalia. Sawa sawa? This is a matter that needs to be investigated. Wacha technical officer wangu afike tuingie na yeye. Yeah, we have to get inside with our technical officer. Sawa? Yeah.
Geoffrey Mosiria, rada ni gani bana?
Kwa salama?
Uko fine? Yale imeharibu mazingira huku tena.
Kuna patient hapo hapa. Ndio tunataka tuone vile anapata
Tulia, tulia.
Tulia. Sawa. Sawa, tulia, tulia.
Geoffrey yako hapa, mambo iko sawa. Relax. Hakuna issue
Relax, itakuwa sawa.
Hakuna issue kubwa. Sawa sawa. Kila kitu inakuwa control. Alright? So tuko for those who are making wale wanafanya
Tulie. The matter will be handled. Naomba kwa sababu hii ni hospitali, tusonge kando. Tusiinterfere na services za hospitali.
Kwa sababu ya
Tusonge kando. Sasa
I think
ndio maana niko hapa.
So wale
Hakuna shida. Kuna kesi iko hapa, ndio tunataka tujue venye wanasema kuna mtu amepasuliwa tumbo na matumbo iko nje hajahudumiwa. Ndio nimekuja ni confirm shida iko wapi.
Hiyo tu.
Sasa so ile ombi langu ni kwamba wananchi msonge kando, tufunge mlango ya hospitali. Sasa iko sawa?
Waambie Tunajaribu kucontain situation.
Wananchi tusonge kando. Sasa ndugu zangu, tusonge kando, mlango ya hospitali.
Tulieni tu. Tuna contain situation.
Tuna Mosira.
Yeah.
Oka. Oka.
Yeah, ndio
Mosiri amerequest that wananchi wasonge kando, alafu hiyo matter ikuwe iangaliwe. So it is in progress. Tunajaribu kuavoid tension so that hospitali other
So I think hiyo iko inaendelea, si ndio? Ya ati
Haja yake.
Mtoto amekuwa admitted from 24th. From 24th amepasuliwa mara mbili. Ya pili, ya kwanza hawakumuomba hata radhi ndio afanye upasuaji. Then ana complain, anataka yeye hajapata usaidizi kwa hiyo hospitali, apelekwe Kenyatta. Ile referral wameandika, wamesema mgonjwa ndio hajakuwa satisfied kwa matibabu ya hapa. Kwa hivyo in case of anything yenye itatokea kwa mgonjwa asilaumiwe. Hapo unaona
Ni kama mama ameomba mgonjwa atolewe afanyiwe referral na wamemwandikia, that's in order.
Hiyo mtoto kidonda ni kubwa msiku.
Cha muhimu ni mtoto asaidiwe.
Kwanza.
Naomba hivi, hii ni hospitali, hii ni hospitali. Cha muhimu ni kwamba mtoto atibiwe. Sawa? Watu wasifunge mlango ya hospitali. Sawa?
Wanarusha mawe kutoka huko juu, wanarusha mawe kutoka juu.
Excuse, wewe.
Inatoka huko juu.
Hii ni hospitali.
Ni wenye wako kwa nyumba. Ni wenye wako kwa nyumba wanarusha.
Wale tafadhali. Hospitali, usirushe mawe. Usirushe mawe kwa hospitali. Nawaambia hivi, songe kando. Songe kando kwa mlango wa hospitali. Sawa? Wewe jamaa. Nimemuomba saidia hawa ndugu zetu hawa Amina na dada zetu wasonge kando ya hospitali. Wewe, songe kwa mlango ya hospitali.
This is the mother.
Huyu ndio mama. Naomba watu wasonge hivi. So, ma'am. Shida ni gani?
Mtoto wangu ako hapa.
Sasa tulia, tulia, tutasort.
Mtoto wangu ako hapa.
Kabonga kwa sauti.
Mtoto wangu ako hapa.
Mheshimiwa na kuna TikTok wala. Kuna TikTok wala. Lazima Na mimi nimetoka Mombasa,
Nilimleta huko Huruma Nursing afanyiwe test nijue nini ilikuwa inamsumbua tumbo. Sasa daktari mwenye nilipata akanileta hapa Al-Basra. Sasa kunileta hapa Al-Basra akaniambia niende nyumbani nichukue photocopy yangu ya ID, nichukue photocopy ya birth certificate na nichukue simu yangu nikuje niingizwe kwa SHA. By the time nilikuwa nafika hapa mtoto ashaingizwa ward theater na ashafanyiwa operation ya appendix. Kitu iliniudhi ni kwamba mimi sikusign, nilikuwa nimeenda kuchukua hizo vitu. Alafu vile nimekuja the following day ninatafuta pesa ya SHA 7,200 sikuipata. In 3 days time nikapata kuombaomba watu mpaka majirani. Sasa hawa watu vile wanioni hapa hawafanyii mtoto dressing for 5 days. Mtoto akaoza tumbo. Sasa wakachukua mtoto wakaenda kumpeleka tena siku ya sita Saturday. Nikaambiwa nilete 10,000. Nimeomba well wishers mpaka nikaomba majirani ndio wakanisaidia kafika 10,000 nikaleta hapa. Sasa saa hii mtoto afanywangi dressing in time. Na hata akifanyiwa dressing adungwi sindano ya kugandisha mwili. Mtoto ni msichana, alifaa aingie form 4 hii mwaka. Ashakaa hapa, this is the third week inaenda kuisha. Sioni any change na saa hii hiyo wound iko open. Iko wide open.
So, ile kitu iko ni ma'am, nimekuja sasa na nimekuja na wataalamu, nimekuja na maafisa wetu wa afya. Wacha tuende tuelezwe mtoto status yake ni gani, ni nini anaendelea kutibiwa.
Hajatibiwa leo.
Kisha kwa sababu ombi lako ni kwamba akuwe referred to another facility of your choice ambao nimeambiwa ni Kenyatta, usaidiwe bila hata, kwa sababu umekosa imani na hiyo hospitali, uende kwa ile hospitali yenye utakuwa na mwanao. So naomba kila mtu awe mtulivu, watu watulie. Sawa? So watu we, nataka mfanye hivi, mama ya mtoto ndio huyu, watu wakuwe watulivu. Nimeita wataalamu wetu waende waangalie mtoto anahudumiwa aje. Hii ni hospitali, hatutaki vita kwa hospitali, hatutaki kelele kwa hospitali, hatutaki kuharibu hospitali. Sawa sawa? Kesi moja ndio tunataka tujue shida ni gani, si ni hivyo? Kisha tukishapata suluhu, Kama mama anataka atoke na mtoto wake kwenda kwa hospitali nyingine afanye nini? Asaidiwe atoke na mtoto apeleke ile hospitali anataka mtoto wake afanye nini? Atibiwe. Cha muhimu ni maisha ya huyo mtoto apone, ama ni aje? So watu mkae kando, msonge, mtulie na msikuwe patient. Sawa?
Thank you.
Sawa?
Thank you.
Tulia hapo nyinyi wote. Watu mtulie, mtu yote asimfuate. Taenda tu na mama. Hao watu wengine wote watoke nje hii hospitali. This is an hospital, is not a rally where people will walk in as they wish. So ile imetuleta hapa, ambia soja wenu wasiruhusu watu huko chini waingie. Hii ni hospitali and an hospital has to be respected. Hapa si mahali watu wanaingia tu kama soko. So I'm here, lengo langu hapa ni kusikiza nyinyi facility na mwenye ana feel ako aggrieved, then tupate suluhisho. And ya muhimu ni huyo patient apate care, mgonjwa atibiwe, apate matibabu. So maybe daktari, wewe ndio umekuwa ukiona patient, because it's a matter of public interest, that's why they are documenting.
Yeah, it's okay.
And also, at the end of the day, we have to protect the image of this facility because it has been seeing patient. But again, we have to protect the clients who seek services here. They have to receive quality care. Sasa, so as we make sure that we protect one another, but the patient care is a priority to each and every person, even to the Kenyans and the Nairobians. That's why I'm here. Mtueleze shida ni gani, daktari? Why is it that Kenyans are complaining all over the social media? People are calling us. Is there a problem with the patient or what could be the issue? Or is communication between the hospital and the client that there is no proper communication there? Unaweza pata mama aliambiwa term ya kizungu yenye haelewi what's going on. Maybe mama, before daktari mtueleze, sikiza mama huyu ana complain. Complain yake a raise, akisha raise ndio mujibu mueleze nini mmekuwa mkifanya, then our technical officer ataenda assess hiyo patient na nyinyi muangalie muone kama ni kweli vile mmemwambia, na pia kama mama hayuko satisfied anataka mgonjwa wake atoke, you can always refer. Inakuwa against medical Yeah.
Medical advice, yeah.
You know, I've worked in health for some 10 years, so I have some bit of experience. Mama, hebu tueleze shida ni gani na unataka huduma upi?
Shida ni mtoto asikii vizuri. Wakati nilipomleta hapa, in fact sikumleta hapa. Let me be sincere. Nilienda huko Drug Hill 2930 huko Mathare North. Chanzo changu cha kwenda huko nilikuwa nataka wa diagnose wajue ni nini nafanya mtoto aumwe na tumbo. Sasa nilipoenda pale daktari akaniambia uko na 1500, nikasema niko na 1500. Akaniambia kuna daktari ako hapa Penda but anafanya Huruma Nursing. Na kupigia simu akuje aende na wewe mtoto apigwe picha wajue ni nini ndio shida kwa mtoto. Alipopigiwa alikuja kutoka Penda na akakuja, tukachukua mtoto tukaenda Penda kuweka mtoto kwa mashine haikuwa inaonyesha. Akaniambia hii mashine inanichanganya, hebu tuende Huruma Nursing. Akanilipia pikipiki na mtoto wangu. Tulipofika pale Huruma Nursing akaniambia, mama, nataka tukifika pale waambie mtoto atembee upright like someone who is not ill at all. Unaona? Sasa mimi I had to sweet talk my daughter in as much as she was under great pain. Nilimwambia, you know, because we are seeking help from here, enda ujifanye that you are not ill. Mtoto akasimama straight hivi, but hakuwa anasikia vizuri, ukimwona anataka kubend, unaona? Sasa tulipofika na Dr. Arisa pale, tukaenda mpaka third floor. Alituweka kwa kitanda hivi, akaweka mtoto kwa vitu zingine, mashine nyingine hapa. Hiyo mashine ikatoa ati mtoto ako na appendix. Ati na iko na usaha. Sasa yeye akaniambia hivyo. Na akaniambia, can you look at this thing? Are you able to see? Nikamwambia mimi hizi vitu black and white, I don't see anything here.
Huwezi jua.
I can't tell what is happening. Sasa wakaniambia fanya hivi, tunaenda na wafanyia referral. Nikamwambia wapi? Kiamaiko. As we were coming, me I thought it was Kiamaiko ile huko. Nikajikuta ni nje ya Huruma, tume branch tu like 10 minutes drive, tumefika, tumeletwa. Sasa ni kufika, akaniambia enda direct mpaka reception. Mimi nikafanya hivyo because I needed help, mtoto analia tu. Kufika reception, Nikaambiwa nimpatie huyo nini mwenye nitapata pale. They told me because wewe hujakuwa kwa SHA, go home. Tuletee photocopy yako ya ID. Photocopy ya mtoto ya birth. Na uko na simu? Naambia mimi simu inakwanga moja tunatumia with my son mwenye alimaliza shule last year. Nikamwambia go for it. Nikaenda nikachukua simu. Kukuja hapa, unfortunately napata mtoto kumbe alishawekwa theater. Operation is ongoing. Nikashindwa how sija sign. Sijaambiwa what is the reason why. Wameweka mtoto pale anafanyiwa operation. Sasa mimi as a mother, si huyu Amina ndiye alikuwa amenikanyagia hapa na hapa. Huyu kitu lazima ulipe leo 7200 kwa sababu hata nyinyi mkifanywaga vizuri mnafaa muone. Nikamwambia mimi I didn't know because nilikuwa nimeleta tu mtoto aangaliwe. Sikujua atakatwa mara SHA itatakana. Akaniambia go, enda utafute. Nikatoka hapa saa 4 usiku. Nikaenda nyumbani, nikaelezea mzee, nikapata nimetoka kazi. Akaniambia okay, sasa uache kesho asubuhi tuanze kutafuta huku na huku. Nimeenda nikatafuta kila kwa my friends mpaka kwa majirani. The third day sasa Wednesday, na mtoto hapa on Monday ashafanyiwa hiyo operation on Monday usiku. Ndio ninakuja na hiyo pesa ya SHA na walipa. Unaona? Kuwalipa, mtoto ananiambia hajawahi fanyiwa dressing tangu akatwe hiyo Monday. Tuesday imepita. Wednesday imepita. Thursday it was on Christmas Day. Ndio daktari akaambia msichana. Msichana aliniambia ni wewe ulimwambia because you never told me that. Msichana akaniambia umemwambia ya kwamba matumbo imeharibika, anarudi operation atawekewa choo hapa. Nikamwambia Tracy, how? Si umeenda tu operation jana. Ni on Monday. Tena leo ni Thursday unataka kupelekwa Friday. Na amesema utafute 10,000 ya damu. Nikapigia mzee kusikia hiyo. Sasa naye msichana akawa anaogopa, akaniambia mama, kutoka leo urudi nyumbani, utakuwa unakaa na mimi hapa. Na mimi nikawa na uchungu wa mwana, nikasema okay, today being Thursday, being Christmas, nitakuwa nakaa na wewe hapa. Even though nilikuwa natoka naenda narudi kidogo nalala, unaona? But sikuwa nashinda the whole day. But from that day niliposikia hiyo nikaanza kulala hospitali, sirudi home ndio nisikie nini inafanyika. Mtoto anaweza kupea ripoti ambaye sio full. Alafu sasa nikatafuta 10,000 hiyo walikuwa wanasema. Pia tu kwa majirani, marafiki, there's this man anafanya GSU. Bibi yake tulifanya naye EPZ, anaitwa Lucky. Vile alikuja Christmas akaona mtoto, aliguzwa akanipea 3000. Ndio ilifungulia njia, watu wakaanza kunipea kidogo kidogo, kufika 10K. Nikaleta mtoto akafanyiwa, akakosa hiyo Friday juu inaongezwa damu, Saturday akafanyiwa. Sasa kufanyiwa Saturday, huyu daktari ndio nilimuona na mwingine sijui anaitwa Njihia. That Njihia akakuja akaniambia, mama kuja. Alikuwa na chupa ya karibu 2 liters inafanana hivi. Wametoa matumbo ya mtoto, imerushwa hapa, unaona? Hiyo yenye wananiambia imeharibika, iko na some parts black black. Nikaambiwa hii matumbo inapelekwa lab kuangalia ugonjwa gani, of which sijawahi pata information ya hiyo matumbo mpaka wa leo. Na daktari mwenyewe mwenye alienda hajawahi, sijawahi muona. Huyu ndo namuonanga na Njihia sijawahi kumuona tena, unaona? Sijui hiyo matumbo ilienda ikatupwa ama ilifanywa nini ama ni diagnosis gani ilikuwa inafanywa, unaona? So kenye imeniudhi ndio nifike sasa natafuta watu wa media, watu wa nini nini nini. Huyu mtoto kila saa akifanyiwa dressing, hawadungi sindano ya kugandisha. Na ni operation. Can you imagine this way? This way. Alafu kuna choo hapa anawekewa kitu sijui walikuwa naita catheter ama nini. That thing cost 1000 every day. Mtoto akisahau alalie inalipuka. Mafi inachoma mtoto, you know it is acidic kwa sababu ni kitu ishaingia kwa tumbo. Nitabembelezana na hawa manurses mpaka saa ile wataona sasa nimenyamaza, ndio wanakuja. Mwenye ananisaidiaga hapa naweza sema kama siogopi Mungu ni nurse mwenye anaitwa Awa. Awa na mwingine anaitwa Daudi, sijui ni Daudi.
Anyway, tueleze tu.
Sasa kenye imenifanya niwaite, kinyesi inakuja na kutana na wound, mtoto akifanyiwa nini dressing, mtoto analia. Alafu sasa saa hii as we speak now ilikuwa imejaa usaha mpaka nikabembelezana, nimebembelezana, nikapiga hata hizo picha, nikatuma, nikaanza kutuma hizo picha. Alafu sasa hiyo wound imekuwa open, unaona? Sasa mtoto hawezi kula, wound is open, mtoto anaumia, hawaniambii chochote. Dressing wananiambia it should be done after 24 hours, of which I fail to understand. Na kama mtoto alikuwa anakufa na tunangoja 24 hours, atakufa tu, alafu akishakufa 24 hours imelapse ndio atakuja wadress. That's what I want to know.
So wewe unataka kujua hilo ama ulikuwa unasema mgonjwa kweli pale?
Mgonjwa nataka kuwe referred kwa sababu
Kwa sababu umetuambia nje unataka kutoa mgonjwa. Unajua mimi nataka na pia hata kwa mtandao mnasema mnataka kutoa nini?
Nataka kutoa mgonjwa. Mimi nataka mtoto. Mgonjwa.
Patient. So unataka patient atibiwe ama akuwe referred?
Mimi nataka kuwe referred. Kwa sababu
Na what if they can treat the patient?
You see, hapa mle tumefika sasa, tusidanganyane. Mtu mkishawahi kukosana na yeye na kenye mmekosana naye unajua. Wagombanao wawili nyasi ndio inaumia. I don't know what might happen to my daughter in your absence. Na kama ni watu walikuwa wanataka kumsaidia mtoto, wangemsaidia mapema. Me, I'm not changing my mind because hata wewe nikikuenda na wewe uangalie mtoto, hata wewe kama ni mzazi nauliza, in a span of one week two operations na wanawacha wound open like that, surely will you be satisfied? Eh?
Hiyo tutaenda tuelezwe, daktari atatuambia kama iko hivyo na ni kwa nini iko hivyo, si ndio? So vile nimekusikia umesema you are dissatisfied with the service your daughter is receiving na ungependa kumhamisha hospitali, mpeleke hospitali nyingine. Ndio hapa an idea wa hospital yenye unataka mpeleke?
Mi nilikuwa na prefer kupelekwa Kenyatta Hospital, emergency ama private wing.
Uko na hiyo uwezo?
Hata kama sitakuwa na uwezo, heri hata niambie well wishers wanisaidie, na kama hawataweza, heri mimi.
Unajua kwa sababu gani nauliza hivyo? Nataka kuuliza kwa sababu tunataka ukisha make decision, usimake decision tena ukuje kuregret kwamba make decision fulani. Na mimi pia niko hapa kuhakikisha kwamba unapata huduma bora, iwe kwa hospitali yoyote ile utaenda, hata kama ni Kenyatta, upate hiyo huduma. But kabla tufikie kwa hilo, tungeomba daktari ambaye anaona mtoto akuelezee ni nini amekuwa akifanyia mtoto wako mpaka mahali imefika.
Ndio.
Ndiye akueleze hiyo kidonda ni ya nini.
Asante.
Yes.
Acha nianzie kwenye amesema alifanyiwa, haelewi kwa nini alifanyiwa operation mbili. So
Mama, sikiza vizuri hapo.
operation ya kwanza alikuwa na perforated appendix.
Mweleze perforated ni nini mama, unaelewa hiyo?
Kitu imetobolewa. I went to school, I know.
Yes. Hata picha yenye
Oh.
I understand.
alikuja nayo ilikuwa tumeona hiyo. Akapelekwa urgently. Juu mtoto alikuwa na uchungu mingi, akapelekwa theater. Hiyo ikaisha. So after siku mbili kama ni 3 ama 4 days, tukaona bado kuna discharge inatoka. Tukasema juu hatuwezi ona na macho, tukampeleka scan.
Yes.
Sasa saa hii ni ya hapa yenye tulitumia ya kwanza ilikuwa imetoka nje, sijui alifanyiwa wapi. Tukafanya ingine ya pili sasa ya hapa. Hiyo ya huku ikapata kuna shida ingine, matumbo kuna mahali zimetoboka. So ilikuwa surgery ingine ya pili. Alafu nimeona imekuja na medics, wanajua ni matumbo ikitolewa inakatwa hiyo piece yenye imeharibika inatolewa, alafu wana connect choo kwa skin, anatolea ni choo huku kwa skin.
Nisikia mama? Unaelezewa mbona amewekewa hapo choo kwa skin.
Ha? Kitu tatu, after hapo wanangoja kidonda inapona. After alikuwa ameambiwa after 3 weeks atafanyiwa reversal, warudishe matumbo ndani, atakuwa anaenda choo no, normal. So sasa hii tulikuwa kwa hiyo process ya kuheal hiyo kidonda, dressing, lakini shida juu alikuwa na usa mingi kwa tumbo, kidonda ilipata sepsis. Alafu kidonda ikipata sepsis inajifungua, alafu huwezi ifunga kabla ikuwe clean.
Yeah.
Unafaa kuidress daily dressing ikuwe clean, alafu ifunge. So tulikuwa tuna clean kidonda alafu ifungwe tena. Tulikuwa tumefika hapo.
Hapo ndio mlikuwa mmefika.
I'll add, mama ameongea vizuri na ameongea kweli kabisa. She's on record and that's good, kwa sababu hajaacha, labda ni kuelewa, hajaelewa, but ameongea because kama kwa file daktari amesema dressing is after 24 hours. That is what the nurses will implement.
Na ashaelezwa. Yeye anasema yeye mwenyewe amekiri kwamba ameelezwa dressing after 24 hours. If anything happens, ama dressing ichafuke, there is nurse observing na ata change. So we can't go by demands of the patient because we have to follow a protocol. Because otherwise ukifuata mgonjwa ufanye vibaya, you will not be telling that patient ndo alisema hivyo. The first day of operation, it's just the same. Kama kidonda ni abdominal incision na ni fresh, daktari mwenyewe anasema to be dressing ibadilishwe after that time, and that is what is followed. Na mimi mwenyewe Yes.
Is the one visiting the patient?
So vile mi nilikuwa nataka kuongezea tu kusema kwamba venye mama amesema ni hivyo na hivyo ndio iko kwa file, na her daughter has been receiving what I can call the best in Kenya, the best care. Ye mwenyewe alikuwa anaanza akisema wakati walienda Huruma Nasi, daktari alimwambia jifanye kama Kama uko sawa uweze kufika hiyo that floor, but the daughter already ako physiologically drained because of complication ya hiyo appendicitis complicated by perforation.
Natembea.
That's an emergency case. Even an unperforated appendix is an emergency case, as the doctor has just explained. But ikikuwa perforated, that's even a double of nini and more than even an emergency. So venye alifika, she's also already, nani alisema ako in distress and can go into a septic shock anytime. So mama aliambiwa hakuja na hizo makaratasi ya SHA kwa sababu we know this hospital and we know our people, they don't have such cash because these things cost almost 180,000 na huwezi kumwambia mama enda kuja na hiyo 100,000, atatoa wapi? So definitely we know atategemea SHA, of which hata hana. So she has to go come with the document, aregister, alipe aulia, iweze kumsaidia, and that is the requirement ya SHA, so that even the portal can open the intervention that we are supposed to do for. So venye alienda alichelewa and ametuachia mtoto who is going into a septic shock. So na daktari already alishapigiwa simu because it is ni usiku, ako kwa nyumba, ako tonight, ako call mchana, ako nini, ako on site. So ashapigiwa na amefika, anatest ako on the site na mama hajakuja. So the surgery hatungeongoja mtoto a collapse into septic shock. So the surgery iliendelea as she said because it's correct. Surgery iliendelea, appendix ilifanywa and definitely kulikuwa na inflammation hapo penye appendix inashikana kwa at the caecum. Kulikuwa na inflammation, but we cannot decide to do hemicolectomy, that is whereby we remove part of the colon without doing a conservative intraop. So daktari alitoa hiyo appendix, aliosha nini na akamfunga na akaambiwa in case hiyo part already iko inflamed, ipate either perforation ama ipate any other problem, utarudi surgery, and it's allowed by per protocol kufanya hata surgery 10. Hata Kenyatta wanafanya and the same patient a serious surgery to conserve life. So all these things iko kwa file and we are ready and well relatives want an audit of her management. We are actually waiting, tunataka because sisi ni wenye sasa tunaambiwa tumekosa, definitely cannot go for audit. The family ndo wako na shida, if they feel it's not done wanaweza ita. So the second surgery ya ku resect part of hiyo colon ilifanywa venye amesema, him as with the other surgeon walifanywa wakiwa wawili and the another two, na hivyo wali end up kama ametolewa hiyo part. Amesema kwa lab, amesema the report ijarudi. Definitely she knows that those things are we source hizo, ikienda kwa histology it takes time report ikuje that what kind of infection is this imesababisha, and definitely at the end of the day she will get her report. Na it's true pia walikuwa wanasumbana the first time, yeye mwenyewe alikiri hakulipa hiyo SHA. Hata after surgery alikaa, yeye mwenyewe amesha 2-3 days, of which patient ako ward admitted without any, si cash, si insurance, because the intervention haizi jifunga kwa SHA kama hujalipia kwa the premium. So she got the help despite bila hata kuangalia. And remember, this is a private facility. Hatuja insist that the SHA has to be paid, patient has to be started the visit ili kufanya. We go to that extent ya kumsaidia afanyiwe procedures without your any. So venye alikuwa anasumbua na another surgery That is needed imefika. The sister who is the supervisor akamwambia hii surgery ya pili sasa damu iko kidogo, you need to pay for the transfusion. Daktari amesema you need 2 points before ending to that surgery.
Ambayo amefanyiwa.
Ashafanyiwa surgery pia, of which hiyo transfusion ilifanywa before ama after alilipa.
Alifanyiwa after, alifanyiwa usiku akalipa the following day.
So transfusion is done even before alipe. So we had all the intention to help this patient without tying it to the bill that this has to be paid before this. So transfusion sasa was confirmed that it was alilipa kama already mtoto ashasaidiwa. So the second surgery was done na akaenda na stoma whereby they have to wait now, haizi rudisha anus mahali iko, just to left on the side to allow the bowels ipone. Then alikuwa anaendelea vizuri all through despite hiyo nini. Kuna mahali at a point alipewa referral pia nini, aliambiwa then kama anasumbua because kulipa SHA amesumbua, kwambia hii nini blood pia amesumbua, so akaambiwa mama, basi kuliko tunasukumana and this is a life, let's uende tu mahali yenye unaona this thing can be done faster na nini, uende tu referral because unaona we are doing it and hata huko ku appreciate.
So akikuja huko alikuwa ametoka hospitali ingine.
There are relatives who are very insightful.
Tulia, tulia kwanza.
Alikuwa hosi.
There are relatives around her who are insightful.
You are listening to
Wananyenyekea well service. Once you have done that, wako on top of their chest kuja na nini. So akasema hii tunasumbuana, si mwende tu basi. Unaona kama yes, 27 hiyo sasa ni referral kwanza iliambiwa 27th day aliambiwa basi that is even before wakati alikuwa anasumbuana hiyo transfusion.
Find another facility.
Babake akakuja akasema saa hii hana mahali pa kwenda, hata nikienda kwa government nitasumbuka, I know the system, nitasumbuka, hata nikienda private ingine I not get one like this where I can be served, hata sijaulizwa nini. Alisema sijaona mahali anaweza saidika, alinyenyekea akaomba abaki despite tumempea trani by bedside, ashapatiwa, yeah, ashapatiwa referral, akaambiwa you are at your
The father. Where is the father?
The father is at work.
own, ukaambiwa you are at your own once you are given the referral.
That one is a lie because baba alikuwa Naivasha, hata hajaiona mtoto.
Ngoja nini ona kidogo tu, excuse me.
Uko na namba ya baba? You know, I can
Shemeji yangu ndiye
Mama
call the
anakujanga hapa, not my
Tracy,
father.
father.
Mama Tracy.
The father was at Naivasha working. He's never been here.
So the father has not come here.
He only comes in the morning ama saa 3 za usiku.
Okay. Can I have a space to talk?
Hajawahi kuongea na huyu.
Kidogo because
Say it is my in-law. My father was not here.
It's okay wherever then. Kama ni in pia ni sawa.
But if he was a man, Tracy,
Kama
Excuse, tusikue kwamba tuna argue.
kidogo tu.
Aro na chai.
We don't want to argue. Mama Tracy, hujaniambia the same thing that ulikuwa una yeye anasema, kaniambia Amina, sina mahali ya kuenda, nisaidie.
I'm good. Yes, mzima. Yeah.
Nikakwambia kama ni Mungu, saa saba ngapi?
Ukinitoa saa 7 za usiku ningeenda wapi surely? Saa 7 za usiku.
It was during the day.
So,
No, it's a lie.
Nikakwambia ni sawa, nitamsaidia uwezo.
Ilikuwa saa 7 za usiku, hata mgonjwa anaweza sema. Walikuwa wanataka kunitoa saa 7 za usiku na niko na mgonjwa na sina pesa ya nini ya Uber.
yeah.
Ndio sababu nilijam. Hata kama ni wewe saa 7 za usiku utapeleka mtoto ametolewa kwa wapi? Sincerely speaking, na huna hata shilingi.
So kenye iko sasa, this morning ndo tumerealize that she's even wide and spread kwa social media akitulabel that who hapati usaidizi.
So should they now your advice, do they wait until you come or they give back?
The nurse she mentioned, Hawa and Daud, wao ndo wako station kwa ward. If they are helping, then it's not the entire nurses wako kwa hospitali wanakuja. Kama uko kwa maternity na uko na mama pale, the ones yenye wame mentioned, those are yenye yeye mwenyewe ame mention that ako kuwasaidia, those are ndo wako ward and they are helping.
Visit and everything.
I don't know which other help she was saying, but this thing has been put out of proportion. The baby, the daughter is very stable. The wound yenye imefunguliwa hata iko clean sasa, ni kudebride na kushona tu imebaki.
So it was opened by it was an emergency.
We have written and well elaborated the care that how where we have taken the daughter from, where saizi amefika wapi na which care imebaki tumedocument.
It was opened by a medical officer. Supposed to be a surgeon. So
She can go, because beyond that now you can't be helping somebody who is at the same time slapping you. So we are discharging since the things have been out of proportion. As she have said, we don't have the gut or any moral to keep her giving care already when things are like this. So we are discharging clear in our stand and well documented how far we have reached. Kenye imebaki yote tumemwandikia. That is the document that is enough. Kuna mtu alikuwa anasema anataka another document, that is not hiyo ndo summary ya case report, summary ya referral, hiyo ndo tunampatia.
the thing because of surgeon is good enough.
She had something to address.
No, I've covered it.
Na ni hiyo tu.
Shasema.
In addition, That referral they are talking about, I insisted afanyiwe ECs.
You can introduce yourself.
I'm David. I was with the patient in theater. So what I was saying is, I've come late when the discussion is going on, and what I can say is I'm surprised at how the whole issue has taken a dip, because I was on TikTok nikaona, nikasema lazima nikuje, I hear what the problem is. But what I can say is this.
So you are also a doctor who was treating the patient?
Yes, in theater. What I can say is this. At that point of referral, personally, I remember I told her, take my money, and I paid for her EVCs, because I was telling them, there's no need of referring. Let's sort this patient here. If she doesn't have money, we can find ways of going around lack of money. But let's not deny somebody care because of lack of cash. So I'm surprised and I'm yet to see how the whole situation is going to end, because you know, you can give good care to somebody and then things turn out this way. You really feel discouraged.
There's one point I disagree with Dr. Shukri. He has just raised a point that my relatives are very aggressive. I want to make that point clear. That day, I had spoken with my sister, who is the youngest in the family. I told her, Janet, come with your husband, remain with the sick. I want to go take shower today home so that I can see the family, how they are doing. You see? When time came, they were sending them away. No. Na mimi kukuja, relax, it's my time, I'm the one talking now.
Say I'm not talking.
Relax.
Madam, please.
Your time will come. We are not arguing.
You talk. Let her just talk. You know, she's also defending.
Sasa vile mimi nilipoenda kuoga, alafu sistangu ananipigia, kuja tunapigwa.
She's the mother of the
Kuja tunapigwa. So I had to rush, nikachukua boda boda 50 from Mathare North mpaka hapa. Kukuja napata shemeji yangu amekaa kwa hizi viti hapo nje karibu na female ward. Nikamuuliza baba Jimmy nini? Akaniambia kuja nikwambie ripoti ambaye daktari amesema. Na sistangu huku naona akigombana. Nikamuuliza nini mama Jimmy? Ati ninafukuzwa. Ati wanataka next of kin. Na sijui uliandika next of kin wapi? Alafu huyu naye akatoka akaambia sistangu toka nje, hatukutaki hapa, mpaka akatufuata mpaka kwa soja. Akaambia soja, I don't want to see this girl here, this woman here anymore. Sasa mimi because unajua nyazi nini wagombanapo fahali wawili nyasi ndio umia. Nikanyamaza, nilijua mimi bado narudi kukaa na mgonjwa. Nikauliza shemeji yangu, Baba Jimmy, what is happening? Huyu akasema endeni mudiscuss hiyo nje. Na huyu msichana ndiye anapigananga mpaka alipigana na mama Nuria mwenye ako kwa nini ile kitanda karibu na penye msichana wangu wako. Hata mama Nuria alinipea namba yangu hapo. Nikiwapea huyo mama anaweza waongelesha. Endeni kwa CCTV yake last week but one. Mimi ndio nilikuwa nawatenganisha huyu na mama Nuria na sister Nuria. Walikuwa wanapigana. Mpaka nikamuuliza, you are for the people. You are fighting in such a facility where there's sick people.
Tuongee hapo.
Sasa hiyo mambo ya kusema ati mashemeji zangu ni arrogant ni uongo. Yeye ndiye alikuwa anawafukuza mpaka akauliza huyo shemeji yangu, nani amewapea report? Unataka kupe huyu mama? Huyo shemeji yangu akasema ni daktari. Alafu anafuata sister yangu. Kufuata sister yangu si ndio akateleza akaanguka kwa stairs huyu. Hiyo ndio ilifanyika and I saw it with my eyes like this. Sio
So,
my relatives are arrogant. Yeye ndiye ako arrogant.
Sasa because sitaki ikuwe blame game.
Let me talk my part.
I think wacha nieleze. Let it not be a blame game. Because it's about the life of the patient.
Yes.
We are looking at here. And maybe before you have something pressing?
Sasa I think sawa, just continue because that's
I think because this is a matter of life and death. I've also consulted. I've called the county director medical services, who has also advised that the patient be referred to KNH so that he gets the care there. Our team will come and also investigate on that matter from the county. Then from there they'll be able to advise. But as at now, because the mama is not satisfied, you have other patients in the ward.
Yes.
Instead of keeping that patient here, and the community might come and say their patient is being kept here, and maybe, unajua, the aggrieved people can do anything. We don't want it to get there. Let's organize for a referral of that patient to KNH so that he continue receiving care there. Siko sawa?
So referral letter already we had given.
So everything is done. So mama, what you do, wacha tafuta ambulance, mtoto aende Kenyatta.
Hii referral, hii kitu naona ni kama summary.
Sasa.
Hebu wewe iangalie.
Madam, what is this? You are not a doctor. They have to give a referral somewhere, and when the patient is being referred, they have to give the notes what has been done, to be accompanied with the nurse who is taking the patient where? Kenyatta. Sasa cha muhimu, unataka mtoto akuwe referred aende kuendelea kupata matibabu ama unataka mtoto akae huko?
Si yeye alikuwa ananipeleka Metropolitan, mimi sijui huko. Mimi nataka Kenyatta.
Nakuuliza hivi, unataka mtoto wako aende Kenyatta?
Nataka Eh, Kenyatta, eh.
Si ndio hiyo unataka? Si ndio tunataka, tunakwambia hivi, for now daktari mwenye anahandle mgonjwa aende angalie mgonjwa condition yake iko aje. Wataenda na nurse wetu muangalie kama anahitaji any other additional care akiwa akitegea referral. If the child is in pain, apewe dawa za kumsaidia, na kama umesema amewekewa hiyo pipe hapa, iangaliwe kama iko sawa, aendelee kupanguzwa vizuri as they prepare for the referral. Si iko sawa? Because what you want is this child to go and continue receiving care in a higher level, so that we also leave the hospital to continue serving other patients, but our officers will come and audit this case, which will be done tomorrow in the morning. And even the medical director medical services, we have told him to also come here, is on his way to this facility. Sasa, yes. But most importantly is that let's get an ambulance, the child to be referred to Kenyatta. Ama sio ndio ulikuwa unataka? Akifika huko aendelee kupata care. So isikuwe ni blame game. Kwa sasa the matter of professionals wajua kuja kuaudit. But for the baby to go to Kenyatta endelee kupokea nini? Care. Si iko sawa? Si iko sawa, daktari? So daktari huyu mwenye anaona patient wanaweza enda na huyu nurse wetu, na kama mama anataka kuwa in the presence aende aone mgonjwa. Watu wengine wote msiingie huko, that's the ward.
Since ni underage, mama aende. Mtoto ni underage, mama akuja.
Sawa, acha na mimi niitishe ambulance. Yeah. Yes, ndio maana niko hapa sasa tu. Wacha tuhandle hii kesi kwa watu wengine. Halo, habari ya usiku. Habari yako? Nataka mtoe watu wote hapo wenye wana shughuli.
Wote ni wako.
Wote ni wako.
Wale wengine ni wachie.
Halo?
Na wengine ni security.
Yes. Naomba unisaidie ambulance. Kama Dr. Sam amewapigia. Dr. Sam amewapigia? Dr. Sam, Director Medical Services. Kuna patient tunataka tutoe Kiamaiko. We need ambulance. We need an ambulance. Sasa nitafutie ambulance saa hii mbio mbio.
Wengine tutulie tu hapo. Wengine wakae hapo.
Wacha ingie tu hapo, sijali, hawingi.
Nyie mkaeni hapo wenyewe.
Hata nyie mkae.
Tulieni tu hapo.
Hata mmoja tuingie, simu moja inatosha. Simu moja. Wewe tulia, mtu mmoja ingie. Ni nini? Tulia boss. Tuko tulia boss. Usitake, usitamani boss. Sawa?
Niko na chief bana, nini? Niko na chief.
Hapana, Wewe boss, usitamani.
Niko na Mosiria bana.
Mshiri amesema mtu asiingie. Mshiri amesema mtu asiingie.
Hapana. Mosiria amesema Mosiria amesema mtu yote asiingie. Nini? Mtoto asiingie. Boss ndio amesema, si mimi. Usitamani.
Nasema
Wewe ndio umesema batari mtu yote asiingie.
Habari yako?
Ado ati mbele
Naomba mnisaidie ambulance.
Ado waisinje chujira. Ado.
Ndio tunataka kuongelesha na huyu msichana. Msichana ndio anataka kuongea naye.
Sasa mimi nikiwaambia mimi ni wote
Tulia, tulia, tulia.
So watu wote toke nje.
Sawa.
Watu wote toke huko nje. Tafadhali.
Hao wote ni wako.
Kila mtu
Twende hivi niwapeleke huko nje basi.
Sawa, twendeni.
Nakaa tuko na nyinyi.
Picha.
Kulia mgonjwa.
Tuko na chama na doo.
Yes, habari yenu? Naomba kila mtu asonge hivi ndio.
Nafikiri Moshiri.
Wale wasalimie tena, habari yenu? Kwa wale mnanitazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Geoffrey Mosiria, ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi katika Nairobi. Nilipokea complaint yule patient ambaye ako hapa ambaye amefanya mko hapa, si ndio? Nimekuja kama katibu mkuu na nimesikiza both sides na tumeangalia na madaktari wametueleza kile walifanyia mgonjwa. Wametuambia vile mgonjwa alikuja, ile shida alikuwa nao ya tumbo ya appendix na vile alifanyiwa operation na ile procedure yote imefuatwa. Sawa sawa?
Ndio.
Na pia mama ametueleza vile yeye pia alifika wapi? Hospitalini. Tumewasikiza wote na tumeenda kwa mtoto tukaangalia mahali mtoto ako wapi, amewekwa kwa kitanda. Tumekubaliana hivi kwa sababu mama na yeye hayuko comfortable na services kuliko vile amekuwa treated, na ameomba mtoto wake ampeleke wapi? Kenyatta. Na mimi nataka kuorganize ambulance ikuje impelekee mtoto wapi?
Kenyatta. Hivyo sasa. Hivyo sasa.
Apate matibabu. Kwa hivyo naomba muwe watulivu. Kama serikali tutakuja kesho, maafisa wetu watakuwa hapa wa audit venye mtoto alikuwa treated, waangalie kama kulikuwa na makosa hatua ichukuliwe. Kama hakukuwa na makosa pia watatuelezea. Na pia tutawajulisha kama wananchi. Sawa sawa?
Sawa. Thank you, thank you.
Lengo letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Nairobi wanapata nini? Huduma na huduma bora. Sasa na ndio maana wakati mlicomplain nilisema nifike wapi?
Thank you. Sawa, thank
Hapa kwa Yesu. Sawa sawa?
Wameconfirm figo iko. Figo iko. Wamesema ametolewa figo, ni kweli?
One by one, mtu mmoja.
Nataka kueleza hivi.
Sawa dope.
Lazima tuongee wala.
Madaktari wametueleza hivi.
Wakati wanafungua operesheni kama hiyo, alafu kukuwe na uzaa, lazima tena waende wafungue wamuoshe. Hiyo ndio ilifanyika nini?
Kweli.
Hiyo ndio ilifanywa. Hiyo kufunguliwa. Hiyo ingine yote kidney na hiyo mnauliza kwa sasa lazima atafanyiwa picha, atapigwa picha. Na tutahakikisha tumefuatilia amepigwa picha kwamba kidney kila kitu iko wapi.
Iko.
Huwezi confirm kwa kuangalia na macho. Ni mashini inafanya nini? Lakini cha muhimu ni hiki, wananchi. Tunataka huyu mtoto apone, si ndio?
Kabisa.
Ndio maana tumesema apelekwe kwa hospitali kubwa ya Kenyatta. Na mimi mwenyewe nitafuatilia mpaka apate nini? Matibabu. Sawa sawa?
Sawa.
Si iko sawa?
Ambia huyu mzee macho ina aache kueneza maneno hakuna.
Na lingine
Ako wapi kwanza?
Huyu mzee tunamtaka sana kwa hapa ndani na tumuachi.
tutafuatilia.
Hiyo huruma sana nataka kuharibia hospitali yenye tuko naye Huruma Kiamaiko hata tuharibia.
Tunataka kusema hivi.
Huyu mzee tunamchinja na kichinjio iko hapa.
Lingine nataka kuambia ni hiki.
Kisu iko ready na alabu yeye.
We, naomba munisikize.
Huyu hatutamwacha, huyu tutampeleka kichinjio.
We, wananchi, naomba munisikize. We, naomba munisikize. We,
Haya wewe tusikie wewe.
naomba tusikizane. Hii si wakati wa kupigana.
Wewe Donga.
Cheki.
Donga, pia watu wanaeneza mambo ya uongo wachane. Wako kutoka kwako.
Nataka kuambia hivi. Unaona wale madaktari tutatuma hapa kesho, hata mimi mwenyewe nitakuja. Watakuja wa investigate hiyo kesi na pia wataenda.
Kesho umesema
Hata sasa hivi nimekuja na mtaalamu mmoja, wataangalia venyewe mgonjwa anaangaliwa na tutawapatia ripoti.
Musa Musa Kabila.
Sawa?
Kabila.
Sawa sawa. Naomba mkwe watulivu kwa sababu hii ni hospitali, kuna watu bado wanaingia. Tusonge kando, tufungue mlango.
Haya.
Twende
Wewe kila mtu haya.
Ile kitu naomba ni hii. Watu wafungue njia, hii ni hospitali. Hii ni hospitali, sawa sawa.
Ukienda
Haya hapa.
Tuko hapa sasa.
Twende.
Kisha mdosi wewe.
Songa wewe. Oh, wewe ndio unitumia. Sasa tuongea kwa simu. Oi.
Asogeni Donga. Wewe chari.
We. Wacha kwanza tuorganize ambulance. Oh, mgonjwa atolewa hapo.
Shida watu wakienda ndio wataenda.
Sawa. Lakini hiyo ni hospitali, kama kuna makosa itajulikana.
Baadaye.
So watu wasiingie hospitali kuleta shida.
Watu wanaeneza uongo
Sawa, watu ndio maana nasema kwanza hii ni hospitali, watu wasonge, tutainvestigate tutapatia jibu. Sawa.
Sogea dosi.
Yeah.
Sogea dosi.
Hata barabara.
Kuna chairman hapa siku zote. Gavana hapo.
Yeah.
Oya, songa.
Simame ile side. Wacha gari ikuje.
Wewe wasee, kwa hivyo
Songa mbele wewe. Hai. Mandira.
Ambulance.
Security tight hapo. Takusumbua wewe.
Atakanyagwa ataumia. Atakanyagwa ende home.
Hapo nyuma.
Mionekane kwa nini ya Geoffrey Mosiria?
Safi.
Baba King Von.
Tauza nyama pia.
Weka King Von. Ni 64. Wewe wala anaona kamera.
Watu wanapenda.
Usanga ruko ya
Ngoja. 07. Ado, nataka kupatia namba ile moja. So, connect the ambulance 07 220. Sawa, wewe, narudi. Wacha nichukue ambulance nikuje. Sawa. Wacha nichukue ambulance nikuje to patient hapo. Sasa. Wacha nichukue ambulance nikam.
Sakaja ameharibu barabara nyingine hapa.
Sawa, ataangalia.
Sawa, tufungue.
Hebu TikTok ni gani?
Ndio.
Yes, kwa wale ambao mnanitizama, nilipopata hii complaint ya huyu msichana ambaye alikuwa kwenye hospitali, nimekuja kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi ili nifuatilie nijue ni huduma zipi anapata. Nimefika pale, tumesikiza complaint ya mama mtoto na pia hospitali wametueleza zile huduma amekuwa akipatia huyo mtoto, na kwa sababu ya ile hali ambayo mtoto yupo, I have recommended that they give the referral because the parents are dissatisfied with the services. Huyu mtoto apelekwe katika hospitali ya Kenyatta ambayo iko na surgeons, wataalam, experts waweze kumhudumia, kwa sababu mahali anahudumiwa kwa sasa, daktari ambaye yuko pale ni medical officer. It needs an expert who is a consultant, na huyo consultant atapatikana katika hospitali ya Kenyatta ama hospitali zetu za county. Lakini kwa sasa, kwa sababu they have recommended kwamba aweze kupelekwa katika hospitali ya KNH, vile mzazi ametaka hivyo ndio tumetimiza. Nimewaitishia ambulance ya county ya Nairobi ili ikuje ibebe huyo mtoto impeleke Kenyatta, na nimeambia madaktari wamshughulikie kama kuna uchungu, na pia wamfanyie dressing, na pia aoshwe kama kuna mahali ya kuna na gundi iangaliwe, ashughulikiwe kama Mkenya wa kawaida. Nataka kuambia Wakenya, mkiwa na issue ama complaint ya hospitali sio tu ya serikali, hata kama ni ya kibinafsi, pigeni simu. Mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi niko tayari kuja tuhakikisha kwamba mnapata huduma na mnapata haki. Hiyo ndio kazi yetu kama serikali na tutazidi kuwahudumia. So nimeacha madaktari wetu pale, our nurses, na tumetumana ambulance ambayo inakuja ichukue huyo mtoto iweze kumpeleka pale KNH. Asanteni sana. It was important to update you kwa sababu mlikuwa mmefuatilia story kwenye mtandao, na ni kweli atapata huduma katika hospitali ya Kenyatta. Na pia kesho madaktari wetu watafanya audit ya hiyo kesi. Our doctors, our sub-county experts, wale MOH and his team wataenda wa audit hiyo kesi, wa audit waone kama mgonjwa alihudumiwa vile inafaa, kama alishughulikiwa vile inafaa, kisha tutawapatia hiyo ripoti nyinyi Wakenya ambao mngependa kujua vile Mkenya mwenzenu anapata huduma. Na nataka kuhakikishia kwamba mimi kama katibu mkuu nitalifuatilia hilo, hiyo audit ifanywe kwa ile njia ambayo inafaa, ili wafanye investigation tujue kama mgonjwa alihudumiwa vizuri ama kulikuwa na makosa mahali popote, na kama kutakuwa na kosa pia watachukuliwa hatua, na pia watafanya audit na supervision ya hiyo hospitali yote, wa inspection waone kama imefikisha kiwango ya kupeana huduma zile ambayo inapeana, na mahali ambapo kama hawafanyi vizuri watachukuliwa hatua. Naomba wananchi muwe watulivu, tuweze kushughulikia huyu mtoto ili aweze kupata huduma ambayo inafaa. Asanteni sana Wakenya, na tuzidi kusimama pamoja kama Wakenya. Mahali kuna jambo, msiogope kupiga simu Kwani mimi kama katibu mkuu nitakuja na nitachukua hatua. Asanteni sana. Yeah. Ile kesi ingine iko tuende ama tuache? Nataka wale wanauliza kama nimeona huyu mtoto, ndio nimemuona na hatungeweza kurekodi, lakini cha muhimu ni kwamba huyu mtoto apelekwe katika hospitali ya Kenyatta aweze kupata huduma pale, na pia investigations zifanywe kulingana na ile matibabu ambayo amepata, alafu wataalamu waweze kuwajulisha. Na pia atafanyiwa, kuna wale wanauliza kidneys, atafanyiwa scan waone kama zipo, kwa sababu watu wanauliza ako na kidney, but nataka kuambia kwamba atashughulikiwa ili aweze kupata huduma. La muhimu ni huyu mtoto aweze kutibiwa, aweze kupona.